Wake kuwa moto wa miali. Kwa hiyo malaika ni watumishi wa Mungu. Hata shetani zamani alikuwa malaika, akashuka na malaika theluthi akashuka nao. Kwa hiyo hawa tunaowaita mapepo ni malaika walioasi. Kwa hiyo wako kama malaika, ila tu waliasi wakatupwa chini. Kwa hiyo wako pamoja na shetani, lakini ni roho. Hao ndio tunakutana nao tukiingia katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Ebrania 1:13 mpaka 14 utasikia roho watumikao kutuhudumia, kuwahudumia watakatifu. Kwa hiyo kuna malaika ambao wanatuhudumia sisi na kuna majini ambayo yanawasaidia wachawi, waganga wa kienyeji, washirikina, mafreemason. Wapo, ni malaika hao. Lakini sisi tuliookoka tunao malaika wanatumika kwa ajili ya kutusaidia sisi. Na kama tulivyosoma hiyo Zaburi 104, anasema huwa wanageuka kuwa kama moto. Unaposema moto upite, sio kwamba kuna moto fulani, yuko malaika anageuka anakuwa kama moto. Usikie naungua, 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 sio moto wa kawaida. Malaika huwa wanageuka kuwa kama moto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuufahamu ulimwengu wa roho, ili hata unapoita malaika, mfano tunang'oa mapando sasa. Kuna mapando wewe huyajui, lakini ukisoma pale anasema acheni vyote vikue pamoja, magugu na ngano, maana nyinyi hamjui jinsi ya kung'oa. Lakini wako malaika wanajua gugu ni lipi na ngano ni ipi. Sasa wewe unapokemea, unapoita malaika, yule malaika anajua pepo liko wapi. Wanajuana kule kwenye ulimwengu wa roho. Sisi tunaweza tusione sawa sawa, ndio maana tumepewa malaika. Sisi tunapewa tu, unasikia tu neno la Roho Mtakatifu, hapa fanya hivi, hapa kamata huu, hapa hivi, utasikia tuko wengi. Sasa na wewe lazima uwe na ufahamu, walio upande wetu ni wengi zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Eliya akamwomba Mungu kwa ajili ya Gehazi, akasema Mungu mfungulie macho aone walio upande wetu. Ukijitambua hivyo hutaogopa mapepo, hutaogopa wachawi. Ukisikia wapo washirikina wengi, unasema yes, nitawakumuta leo, tutawashughulikia. Maana unajua kilichompa ujasiri yule mfanyakazi wa Eliya ni pale alipofunguliwa macho akaona yako majamaa amekamata farasi, alafu yako kiajabu ajabu, akasema wow, kumbe hawa si chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiona una hofu sana, mwambie Mungu, hebu nifunulie walio upande wangu wakoje. Nakwambia utalishangaa jamaa limetokeza hapo. Unasema yes, unatembea kifua mbele ukilinga, kwa sababu tu unajua walio upande wako. Kitu kinachowatia hofu wengi ni kuona kwa shetani sana.
Asifiwe. Kuna watu huwa nawahudumia, mimi sioni, lakini wenyewe wanaona. Mmoja nilikaa pale kwenye ofisi kangu, nikashangaa, anasema waambie hao waondoke, mbona chumba kizima wamejaa, labda wakina nani, yani wamejaa huko, waambie waondoke, waambie waondoke. Yani mtu anatetemeka kabisa, anasema waambie waondoke. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika wametulia tu, wanasema saa ngapi atasema moto upite ili tupite. Haleluya. Mwingine nikawa nakemea, nasema achia, nasema sasa mimi nataka kuondoka, ila kuna mtu mrefu amezuia hapo mlangoni, sasa mimi nitafanyaje? Nataka huyu mtu mrefu tu mwambie tu aondoke, mwambie. Sasa na mimi nikasema cheki mlangoni, sioni mtu yeyote, nikajua yuko malaika hapa. Na malaika huwa anasikia oda kutoka mbinguni, hasikii oda zako. Ndio maana kuna vingine unakemea vinakurudia mwenyewe, kwa sababu ni maneno yako tu. Usikie Roho Mtakatifu anakuambia kitu, kifyatue vile vile, malaika anakuambia watatumika pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Usije tu ukisema tu baya baya, kila Ambacho Roho Mtakatifu amekisema, malaika lazima atakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha kimetimia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nikajua tu kabisa huyu malaika aliyesimama mlangoni, kuna jamaa huyu, kuna kitu hataki kuachia. Unajua, unapofunguliwa si kwamba vyote vinafunguka, lakini malaika akisimamia hilo zoezi huwa anajua huyu jamaa anaondoka, lakini bado kuna kitu chake amekiachia kwenye mkono. Sasa nikajua huyu malaika bado amesimama na mkomalia, nikamwambia wewe achia vitu vyote. Yuko sasa, hiki ni kitu kizuri sana, macho yake ni mazuri na yatumiaga sana. Nilitaka nibaki baki, nikamwambia malaika usiondoke hapo mlangoni mpaka ametoka mpaka na kwenye macho. Ndio baadaye nikasema haya na kwenda. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho kuna viumbe ambavyo vipo kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kufanya navyo kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nataka ujivunie hilo. Wasikutishi wachawi na majini yao na mapepo yao, na sisi tunao malaika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua kwamba kweli shetani anao malaika zake, Mathayo 25:41, unaona Yesu anasema ondokeni, nendeni kwenye ule moto aliowekewa Ibilisi na malaika zake. Yesu mwenyewe anawaita mapepo malaika za shetani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusome katika kitabu cha kwa hiyo ulimwengu wa roho kuna mawasiliano na tunaweza tukashughulika nao, lakini sisi tunawatumia ni malaika wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kazana sana Roho Mtakatifu ndio akufunulie vitu, usitafute mtu mwingine yeyote. Ufunuo tunaupata kutoka kwa Roho Mtakatifu, ingawa na shetani naye ana mafunuo yake. Sio kwa sababu mtu anakuambia mambo yako. Kuna roho zinaitwa roho za utambuzi, ni roho za utambuzi zinatoka kwa shetani. Ufunuo 18 mstari wa 11. Nataka nikwambie jinsi shetani anavyochukua roho za watu na kuzitumia katika mambo yake. Unaposikia nyota ya mtu imechukuliwa, ni biashara kabisa inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Shetani hana hata sindano aliyowahi tengeneza, ila ni mwizi mkubwa, anaiba vitu vizuri ambavyo wanadamu wanavyo, anaviona katika ulimwengu wa roho. Ufunuo 18 mstari wa 11 inatuambia juu ya biashara zinazoendelea katika ulimwengu huu ambazo iko siku zitakomeshwa zote. Kuna watu nyota zao ziko Dubai saizi zinaendesha. Kuna watu nyota zao maraisi ndio wanazitumia. Moto uko na rais. Ufunuo 18 mstari wa 11. Ufunuo 18 mstari wa 11. Neno linasema, anasema hivi: na wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Bidhaa gani ambazo zilikuwa zinanunuliwa juu ya Babeli? Anasema bidhaa ya dhahabu, fedha, hivyo tunavifahamu, na kito chenye thamani, na lulu, na kitani nzuri, na nguo ya rangi ya zambarau, na hariri, hizo zote hata sisi tunauza, na nguo nyekundu, na kila mti wa udi, na kila chombo cha pembe, na kila chombo cha mti wa thamani nyingi, na cha shaba, na cha chuma, na cha malimali, na mdalasini, na iliki, na uvumba, na marihamu, na ubani, na mvinyo, na mafuta mzeituni, na unga mzuri, na ngano, na ng'ombe, na kondoo, na farasi, na magari, na miili. Miili inauzwa. Kuna biashara ya miili. Ukisikia wachawi wanakula nyama za watu, iko biashara ya miili inaendelea. Mwambie mwenzako, mimi sitauzwa. Kule makaburini kuna vitu wanafukuliwaga watu, biashara inaendelea na roho za wanadamu. Hapa ndio nilikuwa napataka.
Roho za wanadamu zinafanyiwa biashara. Wakiinunua roho yako inaweza ikafanya mambo makubwa. Ndio unasikia nyota imeibiwa, nyota ya mtu imeibiwa, ni roho imeuzwa. Kwa hiyo kuna biashara inaendelea ambayo roho yako inaweza kuwa. Sitaki uingie kiundani sana, lakini mimi nataka ujue ya kwamba una uwezo wa kuichomoa roho yako popote iliposhikiliwa na adui. Katika Waebrania 4:12 mstari wa 13 kuna upanga leo tutakwenda kukamata popote ambapo roho yako imeshikiliwa. Anayetakiwa kuimiliki roho yako ni Roho Mtakatifu peke yake. Tutakwenda kuichomoa popote ambapo adui ameishikilia. Waebrania 4:12. Haleluya. Oh Mungu wangu, muda wangu, simama kwa miguu yako. Waebrania 4:12. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwaminifu, ataendelea kutupa nafasi, tutajifunza kile ambacho kinawezekana. Waebrania 4:12 anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Twende mbele za Bwana, mbele za Bwana, popote ambapo nafsi yako imeshikiliwa, mwili wako, mguu umekamatwa mahali. Kuna wengine mikono inawasha, kuna mtu anautumia mkono wako. Wewe sema, leo ninaupanga, ninakata chochote kilichoshikilia neema yako, chochote kilichoshikilia baraka zako. Lebe kikoboko lobodia ramanta lebe sekito nomozomondelita labasopotono mokosekiti. Wengine wanaota wamefungiwa kwenye jumba kubwa, wengine wanaota wametumbukizwa kwenye shimo refu. Nakwambia hicho ni kitu cha ukweli kabisa, ila ni katika ulimwengu wa roho uko upanga unaoweza kukutoa hapo mahali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite, zimchomoe mtu aliyeshikiliwa Endelea kumfunulia kila mmoja,